Kema bibi na mabwana, Charles Msami Lengelela nikiwa na Rich Card, kocha mwenye matumaini, kocha wa Abei kwa sasa hivi. Aliwahi kuitumikia miaka yapo nyuma, akaamua kuacha tena, amerejeshwa hapa baada ya kuona kwamba timu imekwenda kwenye mstari mwekundu na aliyoitoa kule ni Rich Card, wakaona si vema hata tu tena wamrejeshe. Karibu kiongozi, habari saizi?
Salama kaka.
Naona tayari umeshaanza kunenepa.
Kidogo kidogo lakini.
Asante sana, asante sana. Bila shaka umerudi tena kupata nyingine challenge mpya, na ukiachia mbali timu hii kweli ulitoa kwenye shimo kubwa ukaiweka ikawa nafahamika mpaka dakika hii wameanza kuchukua makombe, lakini hapa katikati imepwaya kidogo, wamekwenda tena kukuchukua. Lengo lao ni kitu gani?
Unajua mimi naitwa Rich Card kama ulivyotanguliza kwa awali. Mimi naitwa kocha msomi. Mara nyingi pala palipo na ubovu ndipo nakuja kutengeneza. Kwa hiyo nakuja tena kuifufua pale ilipo ili niipandishe tena kwa viwango vilivyokuwa vinaonekana kwamba AB3 ipo. Kwa hiyo ndio maana nimekuja tena kurejea mahali hapa ili nije nitengeneze tena timu.
Okay, bila shaka umekuja na mikakati migumu sana hata kwa wachezaji, ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wanarudi nyumbani kwa kufika chelewa kidogo. Vipi, hizo ni moja ya mikakati yako?
Hiyo ni moja ambayo nimekuja nayo kwa sababu ya mazoea ya wachezaji. Wanakuja kwa muda ambao wanaotaka wao. Kwa mwalimu anakuja mapema, mchezaji anakuja kuchelewa. Kwa hiyo anatakiwa sasa una mikakati migumu ili mchezaji aende kwenye mraba ambao unaotaka wewe mwalimu. Ndio.
Okay, safi sana. Ni changamoto zipi ambazo umezikuta hapa?
Hapa bado timu iko vibaya. Bado timu iko anda kabisa. Kwa hiyo natakiwa tena niitoe kule ilipo niipandishe. Ya changamoto ni kwamba wachezaji hawapo. Mara unaweza kafika leo unaona watatu, kesho unaona sita, kesho kutwa unaona wawili. Kwa hiyo inakuwa kwamba timu haipo vizuri kivile. Ndio changamoto moja ambayo nimekuja kuikuta kwenye timu hii ya AB3 Bay, ndio.
Okay, asante sana. Na kutokana na hilo umejifunza kitu gani hapa?
Tayari mshakaa na uongozi. Naomba kwamba wachezaji waje tuandae timu. Kwanza ni kuandaa timu, sio kuandaa mechi au kuandaa ligi. Kwanza tuandae timu, ndipo tutakapoandaa ligi na kuandaa mechi.
Kuna kasumba ambayo tayari imekwisha zoeleka hapa. Ligi zikianza, wachezaji wengine wanaanza kuchukuliwa kama vile Wandondo wanakuja kuziba tena mianya hapa na hapa. Kulikutania wachezaji ambao walijitesa sana kupiga mazoezi. Vipi kwa upande wako, au tuseme kwa karia yako hii, hilo litapata nafasi au utaliangalia kwa jicho la tatu?
Hilo kwangu halitapata nafasi kwa sababu mimi waga nina mchezaji yule ambaye nafanya mazoezi. Nafanya mazoezi ndio nataka niendelee naye. Kwa hiyo ambaye hafanyi mazoezi mimi na yeye unaona tuna umbali kidogo kivile.
Okay.
Ndio.
Bila shaka watu wa Marekani ndo ambao wafadhili ndo tena ambao wanaosema mambo kama hayo, unakuta wanakuajiri lakini tena wanasema kwamba hichi kikosi kipange hivi kipange hivi. Vipi, ni moja kwenye zile karatasi zako zile za mikataba, kipindi mnasainiana ile mikataba, hicho kipengele kipo? Maana unatakiwa uwe huru.
Hicho hakipo. Hicho hakipo. Nimepewa timu mimi, kwa dhamana ya timu ninao mimi. Hilo la Marekani mimi silijui wala la hapa hapa kambini silijui. Naendana na mikakati yangu na mikataba yangu inaonyesha kwamba timu nimepewa mimi. Kwa hiyo kikosi nitapanga mimi. Ndio taratibu zangu hizo.
Ni kitu gani ambacho unachowaahidi wakereketwa wote wa Abei?
Ni kwamba kuwarudishia tena timu ilivyokuwa awali ili waone tena timu inaenda wapi. Itoke kule ambako walikuwa fikia timu imeisha, tunarudi tena kwenye ligi. Kwa hiyo nawaambia kwamba waje tukae pamoja ili tuandae timu tena vizuri.
Ujio wako tayari umekwisha ingizwa kwenye kundi ngumu sana kwa ligi hii ya Indiana Cup. Na hapa ndipo kipimo kikubwa sana ambacho tunachokitarajia kukiona. Pale kuna Ghetto Boys, kuna wapinzani wako hawa SD, pia na Makabe. Vipi kwenye hilo kundi unalipekenya vipi ukiliangalia kwa umbali kidogo?
Ndio naona kwamba timu zote ni nzuri. Sedei iko nzuri, maana nani Makabe Asira, tuna SD, zote ni timu nzuri.
Makabe.
Lakini kwamba mimi niko vizuri na hizo timu toka niwe kocha hapa hazijawahi kunisumbua popote pale. Tapambana nao kama ilivyo tu.
Ni kitu gani ambacho unachokiomba kamati au uongozi ukufanyie kabla tujamaliza kipindi chetu, ni kuacha uingie kwenye hekaheka zako za kuwafundisha wanafunzi wako pale?
Nachoomba tu kamati ni kwamba tuwe pamoja na tuheshimu mipaka ya madaraka. Sio kila nafasi unatakiwa uingie uongozi. Kuna nafasi ya kuingia kiongozi, kuna nafasi ambayo haustahili kabisa kufika. Hata na mimi mwalimu kuna nafasi ambazo mimi sistahili kufika. Kwa hiyo tuheshimu mipaka yetu ya kazi. Kwa hiyo ndio naomba tu kwa uongozi.
Okay, asante sana. Nilikuwa na Rich Card bwana, muda wetu sio rafiki, nataka nimwache kidogo aingie kwenye shughuli yake. Ulikuwa na Charles Msambia, na mimi niseme kwamba tunasubiri ligi ya Indiana Cup ianze. Amesema kwamba hawaogopi na hawajawahi kufanya chochote, si Get Boys wala timu ya SD Sport hata Makabe. Kwa tusubiri tuone. Lakini vipi, mashabiki kuna waahidi kitu gani?
Mashabiki waje tu wahudhurie mazoezi. Kama hudhurii mazoezi huwezi kuona utamu wa timu. Unakuja uangalie mabadiliko yako wapi. Yale ambayo yalianza kabla yangu, Morris amekuja kubadilisha au bado ni yale yale mapungufu bado ya timu. Kwa hiyo naomba waje. Fika kwenye mechi ndio shabiki anakuja, mtoe fulani wakati hahudhurii mazoezi sio fresh. Asante sana.
Nafikiri ni hayo tu. Charles Msamia nikiwa na M nyuma kamera. Bye bye, alamsiki, ciao.